Njombe. Historia inasema kuwa asili ya neno Njombe imetokana na uwepo wa mti mkubwa unaojulikana kama Mdijombe. Mti huu unapatikana katika kijiji cha Mdandu ndani ya mkoa huu wa Njombe, ambapo kipindi hicho cha ukoloni Waingereza walipofika katika kijiji hicho walishindwa kutamka neno Mdijombe, wakaanza kusema Njombe, Njombe, Njombe. Na hii ndio asili na mwanzo wa kuzaliwa kwa jina la Njombe ndani ya mkoa huu wa Njombe. Na sisi Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM tunaianza historia ambayo itasimuliwa vizazi na vizazi kwa kuanzisha tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma ndani ya mkoa huu wa Njombe, yaani UDOM Campus Njombe. Hii ni katika utekelezaji wa mradi wa elimu ya juu kwa mageuzi ya kiuchumi HEET. Najua unatamani na una shauku kubwa sana kujua ni wapi tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma litajengwa ndani ya mkoa huu wa Njombe. Ungana nami twenzetu nikakuonyesha. Tumefika katika eneo ambalo ndipo litakapojengwa tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma ndani ya mji wa Njombe. Inasemekana eneo hili lina ukubwa wa eka 112.12, ambapo eneo hili linapakana na shule ya sekondari ya Njombe, lakini pia na shule ya msingi ya Njombe. Viongozi mbalimbali kutoka katika vitengo mbalimbali ndani ya Chuo Kikuu cha Dodoma, lakini pia wataalam wa mipango miji pamoja na michoro ya majengo kutokea Chuo Kikuu cha Ardhi, Chuo Kikuu cha Dodoma pamoja na Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia pamoja na YMP Company Limited wamefika katika eneo hili ambapo ndipo patakapojengwa tawi la Chuo Kikuu cha Dodoma ndani ya mji huu wa Njombe, ambapo lengo kubwa lililowaleta mahali hapa ni kuweza kwanza kupata picha halisi ya eneo husika, lakini pia kuweza kutoa maoni juu ya namna gani majengo yatakaa, lakini pia na namna ya mpangilio wa majengo hayo.
Tumekuja na wataalamu kupitia zile pointi zote ambazo majengo yatawekwa ya academic na ile ya lecturer na ofisi za na hostel za wanafunzi na dispensary. Na lengo ni kwamba haya majengo yatakuwa yakamilike kabla ya 2026, maana ndio mradi unaisha. Kwa hiyo tunatakiwa, ndio maana tuko kwenye spidi kwa sababu mradi unaisha 2026 na lazima by then tuwe tumemaliza majengo yote na tayari program zitakuwa ziwe zimeshaanza.
Chuo Kikuu cha Dodoma kinaenda kuongeza maarifa katika eneo hili la Njombe, lakini haimaanishi ni kwa wananchi wa Njombe tu, bali hili ni eneo zuri sana kwa sababu tunaenda kufungua program za misitu, program za kilimo, program za uvuvi, lakini program za asali. Kwa hiyo tunakuja hapa kuchangia namna bora zaidi ya kuendesha hizi sekta ambazo ziko hapa Njombe. Kwa hiyo tunawakaribisha hata Watanzania ambao sio wa hapa Njombe ili waweze kuja kuzisoma.
Ladha ya chakula huamuliwa na yule alaye. Sasa ni ladha ipi kwa wakazi wa Njombe wanaipata kwa ujio wa Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM?
Kwanza ni swala ambalo tunaweza kusema ni bahati, kwa sababu tulikuwa hatuna kivutio ambacho kilikuwa kinautambulisha mkoa. Hiki nacho ni kivutio pia, kwa sababu watu watauliza, tawi la chuo cha Dodoma Njombe, watu watakuja, najua wanafunzi wengi watakuja kusoma hapo, wageni wengi watakuja. Yaani tumefurahi sana kwanza kusikia hiyo fursa. Hasa tunafikiria huyo mkandarasi mbona anachelewa, kwa nini singekuja hata kesho? Umeona, kwa sababu yani tunaona ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu kuna mikoa mingi almost karibia 20 na kitu. Sasa kwa nini Njombe? Tunashukuru sana, tungetamani hata kesho tuanze.
Njombe hakuna chuo hata kimoja, na hii itakuwa fursa kwa watoto wetu kusoma jirani na hapa, kwa sababu kuna wanafunzi wengine wanaweza kafaulu wanapata nafasi ya kwenda mbali, mzazi anakuwa hana ile hela ya kumpeleka mbali. Kwa hiyo kama chuo kitakuwepo karibu, watakuwa wametusaidia.
Kwanza nimefurahi sana serikali kutuletea chuo kikuu mkoa wa Njombe.
Haitakuwa historia tena, kwani tayari Chuo Kikuu cha Dodoma UDOM tumekwisha tia kambi katika mji wa Njombe.
Wakazi wa Njombe, tarajieni makubwa na mazuri kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Langu jina ni Robert Mauya kutoka Chuo Kikuu cha Dodoma. Asante.